Wetu uweze kutekeleza mapenzi yako miongoni mwetu. Asante Baba, unamfahamu kila mmoja wetu na kujua ni nini anahitaji hivi sasa katika maisha yake, nami ninakualika uweze kumsaidia kwa namna hiyo. Ni asante Mwenyezi Mungu, ninaomba ya kwamba utakase mioyo yetu na mawazo yetu kwa damu ya Yesu Kristo na utuondolee hatia zote, tuweze kuwa ni watu wenye haki ambao wameosha mavazi yao katika damu ya mwanakondoo. Asanti Bwana, ninaomba ya kwamba useme nasi, mahitaji yote unayajua. Mungu wetu utukirimie. Wale wanahitaji kuguzwa katika miili kwa sababu ya maradhi, ninaomba uwaponye. Baada ya mambo yote, sifa na utukufu zikurejee wewe, maana ni wewe unayestahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Tutafungua Biblia katika Yoshua 15. Yoshua 15, na hadithi hiyo ambayo nataka kusoma inapatikana pia katika kitabu cha Waamuzi mlango wa kwanza. Yoshua 15, tutasoma kutoka mstari wa 13 mpaka mstari wa 19. Biblia inasema, kumbuka Yoshua ndiye alikuwa anawapatia urithi katika nchi ya ahadi akiwa chini ya malaika wa Bwana. Kisha alimpa huyo Kalebu mwana wa Yefune sehemu kati ya wana wa Yuda, kama Bwana alivyomwamuru Yoshua, maana ni Kiriath Arba, ni huyo Arba aliyekuwa babake Anaki, huyo ndiye Hebroni. Huyo Kalebu aliwafukuza watoke hapo wana watatu wa Anaki, nao ni Sheshai na Ahimani na Talmai wana wa Anaki. Kisha akakwea kutoka huko ili kuwaendea wenyeji wa Debiri. Jina la Debiri hapo kwanza lilikuwa Kiriath Seferi. Kalebu akasema, yeye atakayeupiga Kiriath Seferi na kuutoa, mimi nitampa Aksa binti yangu awe mkewe. Naye Othniel mwana wa Kenazi nduguye Kalebu aliutoa, basi akampa Aksa binti yake awe mkewe. Kisha ikawa hapo huyo mwanamke alipokwenda kwa mumewe, akamtaka aombe shamba kwa baba yake, akashuka katika punda wake. Kalebu akamuuliza, wataka nini? Huyo mwanamke akasema, nipe baraka, kwa kuwa umeniweka katika nchi ya kusini, unipe na chemchemi za maji pia. Ndipo akampa chemchemi za maji ya juu na chemchemi za maji ya chini. Bwana abariki usomaji wa neno. Unaweza kuketi. Kwa hivyo ningetaka kuongea baada ya kusoma maandiko hayo, na ningetaka kuita ujumbe hivi: Aksa mke wa Othnieli. Aksa mke wa Othnieli. Najua hakuna kitu ambacho hakina maana katika Biblia. Wakati mwingine tunaweza kuangalia na tunaona kana kwamba kuna baadhi ya hadithi ambazo ziko ndani ya maandiko na ambazo hazina maana, lakini hakuna kitu ambacho hakina maana katika Biblia. Biblia hii tumesema daima ya kwamba ni mpango wa ukombozi, ni mpango wa ukombozi, na ulikuwa umefichwa hapa chini ya vivuli katika Agano la Kale. Na tunaona huyu Kalebu akiahidi yule mtu ambaye atachukua hiyo sehemu ambayo inaitwa Kiriath Seferi, yule mtu ambaye atateka hiyo sehemu na kuweza kuondoa wale majitu na wale watu wa Kanani, anaahidi ya kwamba atampatia bintiye ili aweze kuwa mkewe. Na wakati anasema hivyo, huyu Kalebu hapa alikuwa ni mfano wa Mungu Baba, lakini yeye hakuwa na habari. Tumesema kila wakati ya kwamba watu hawa ambao Mungu alikuwa anatumia hasa katika Agano la Kale walikuwa wanajua ya kwamba Mungu anawatumia kutimiza mambo fulani katika mpango wake. Wanamtii Mungu, wanatekeleza yale ambayo Mungu amesema, lakini hawakuwa na ufunuo ya kwamba wanaonesha mpango wa ukombozi.
ambao utakuja kutimizwa katika Agano Jipya. Hawakuwa na ule ufunuo. Lakini sasa kwa sababu ya rehema za Mungu na vile ambavyo amefunua neno lake, sasa tunaweza kuelewa ya kwamba walikuwa wanaonesha picha ya ukombozi ambayo ingetekelezwa tukiingia katika Agano Jipya. Kwa sababu chini ya Agano la Kale hatuna ukombozi, tuna kivuli cha ukombozi. Lakini ukombozi unakuja katika Agano Jipya wakati mwanakondoo wa Mungu anatokea. Kutoka hapo vivuli vya Agano la Kale vinabadilishwa kuweza kuwa vitu halisi. Na wakati ambapo tunaona huyu Kalebu akiahidi huyo mtu binti yake, hapo alikuwa anaongea akiwa ni mfano wa Mungu Baba, lakini hana habari. Na unajua nabii anasema Biblia andiko moja linaonesha mambo mengi. Anasema lina maana zaidi ya moja, lina ufunuo zaidi ya moja, compound meaning, compound revelation. Kwa sababu mahali pengine nabii anasema wakati anaambiwa toa kalamu na uandike, anaambiwa ya kwamba yule kiongozi ambaye atakuja wakati wa mwisho ili aweze kuongoza kanisa kama vile Paulo alivyokuja mwanzoni mwa kanisa, anasema huyo kiongozi ambaye atakuja wakati wa mwisho atakuwa ni Yoshua. Na hapo inamaanisha ni ndugu Branham, kwa sababu pale ametaja Paulo mjumbe wa kwanza, Yoshua huyu ambaye ni kiongozi wa mwisho, kama anatajwa katika ngazi moja na Paulo, yabidi iwe ni ndugu Branham. Japo tunajua pia Yoshua ni mfano wa Roho Mtakatifu, Yoshua ni mfano wa Kristo, tunajua hivyo. Akasema huyo kiongozi ambaye atakuja wakati wa mwisho atakuwa ni Yoshua, na anasema ya kwamba naye Kalebu atakuwa ni mwaminio halisi ambaye alikuwa ni mwaminifu kwa Yoshua na kwa Musa. Kwa hivyo hapo tunaweza kuona Kalebu akiwa ni mfano wa mwaminio halisi, lakini hapa tunamuona akiwa ni mfano wa Mungu Baba, kwa sababu ni yeye anatoa binti yake ampatie yule mtu ambaye ataweza kuteka hiyo sehemu na kuondoa wale adui. Na unasikia huyu Kalebu ni yeye anapatiana binti yake. Na sijui kama unajua biharusi wa Yesu Kristo ni kipawa kwa Yesu Kristo kutoka kwa Mungu Baba. Ningetaka tusome hapo mahali nimetaja hapo awali, mahali nabii aliambiwa chukua kalamu na uandike. Hapo ndio nataka kusoma hapo sehemu ndogo sana. Nataka nisome hapo. Nataka usikie hapa tunavyosema. Nabii anasema hivi, hapa ni mahali aliambiwa toa kalamu na uandike mambo ambayo yanahusiana na biharusi na neno. Anasema hivi, na ni unabii kwa ajili ya biharusi na neno la Mungu. Ninasoma tu sehemu ndogo hapa. From a little group of the true seed of the word, kutoka kwa kundi ndogo la ile mbegu ya kweli ya neno, God will present Christ with a beloved bride. Mungu atampatia Kristo biharusi ambaye ni mpendwa. Mungu atampatia Kristo. Kwa hivyo biharusi ni kipawa kwa Kristo, vile ambavyo huyu mtu naye hapa atapatiwa mke iwapo ataweza kuteka hilo sehemu. God will present Christ with a beloved bride. Mungu atampatia Kristo biharusi mpendwa. She is a virgin of his word. Na huyu biharusi ni bikira wa neno lake. She is a virgin because she knows no man-made creeds or dogmas. Na yeye ni bikira kwa sababu hajui kanuni za imani ama mafundisho ya watu, ya wanadamu. By and through the members of the bride will be fulfilled all that was promised of God to be made manifest in the virgin. Na kupitia hawa washirika wa biharusi, Mungu atatimiza yote ambayo aliahidi yangetimizwa katika yule bikira. Kwa hivyo vile tumeona hapa huyu Kalebu akisema ya kwamba yule mtu atapata ushindi, atampatia bintie ili aweze kuwa mke wake, ndivyo tunaona Mungu akipatia Kristo biharusi. Lakini pale palikuwa na masharti kwanza, hawezi kupatiwa bila kupata ushindi kwanza. Lazima huyu mtu angepata ushindi kwanza, aweze kumuondoa adui, aweze kuteka hiyo sehemu, kile ambacho kilikuwa katika mikono ya adui, ili aweze kuhitimu kupata huyu mwanamke.
Na unaweza kuona Kristo ilibidi kwanza aende pale Calvary ili aharibu kazi ya shetani, aweze kupata ushindi, aweze kulipa gharama ya kurejesha binadamu, kulipa gharama kwa sababu ya ukombozi, ili baadaye aweze kujitwalia biharusi. Biharusi anapatikana katika Agano Jipya, na biharusi anatengenezwa kutoka siku ya Pentecost na kupitia nyakati saba za kanisa na kufika mahali tumefika siku ya leo. Yesu Kristo ndiye alienda akalipa gharama pale ili aweze kujitwalia mke, na wakati huu wa mwisho anamalizia kazi hiyo. Kwa hivyo lazima kwanza angelipa gharama, hangepata bure, lazima angelipa gharama ili aweze kujitwalia mke. Na hiyo ndiyo sababu wakati shetani alikuwa anataka kumpatia Yesu ufalme, akamwambia ukiniabudu ninaweza kupatia falme zote hizi. Yesu hakuchukua ofa hiyo, kwa sababu alijua ya kwamba atalipa gharama kwa kumwaga damu yake na falme zote za ulimwengu zitakuwa ni miliki yake. Yabidi anunue. Na unajua uzao wa Ibrahimu hawapendi mambo ya bure. Na ndugu, usiwe ni mtu wa kutaka vya bure kila mahali. Ukisikia kwamba kuna kitu kinaahidiwa pale, unakimbia pale. Ukisikia hapa kuna rafu watu wanacheza wanapata pesa, unakimbia pale. Kwingine unaungua vidole kwa sababu uliambiwa wekelea hii, wekelea hii, na hujui hii ni michezo inachezwa pale. Usitake vitu vya bure. Ibrahimu wakati walikuwa wanazozana, alisema mpaka na Israeli inasemekana mpaka ng'ombe wa kila nyasi kwa adui zao watalipia mpaka hiyo nyasi. Usipende vitu vya bure, kwa sababu ukipenda vitu vya bure, ndugu, kuingia katika mtego ni rahisi sana. Kuna watu wengi sana mpaka huwa wanategwa na chakula cha tumbo kama Esau, kwa sababu ya kupenda vitu vya bure. Na Yesu Kristo alijua ya kwamba atakuwa mfalme juu ya ufalme wote wa dunia hii, lakini ni baada ya kulipa gharama kwanza. Sio tu kupata mke na hajalipa gharama, lazima alipe gharama ili aweze kujitwalia. Na hapa tunaona huyu mtu ambaye atateka hiyo sehemu ikisemekana atapatiwa mke. Na hapo ndipo tunapata huyu mtu ambaye anaitwa Othnieli ama Othniel, ambaye alikuwa ni mwamuzi wa kwanza katika kitabu cha Wafalme, the first judge. Yeye ndiye alikuwa mwamuzi wa kwanza katika kitabu si cha Wafalme, lakini kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi ama kile kinaitwa Judges ni kuendelea kwa kitabu cha Yoshua, ni kuendelea kwa kitabu cha Yoshua. Ndio sababu mambo mengine ambayo unapata yameandikwa katika Yoshua unayapata katika kitabu cha Wafalme hapa mwanzoni. Kwa mfano, mahali tumesoma asubuhi ya leo katika Yoshua 15 juu ya Othniel na Aksa na Kalebu. Ukienda kitabu cha Waamuzi mlango wa kwanza utapata hayo mambo yamerudiwa pale. Kitabu cha Waamuzi ni watu walio katika nchi ya ahadi, lakini hawakuwa na ushindi mkamilifu. Mara kwa mara unasikia wameingia katika uasi, Mungu anaachilia baadhi ya makabila kuwatawala na kuwatesa. Walikuwa katika nchi ya ahadi, lakini hawakuwa na ushindi kwa njia kamilifu, lakini wako katika Efeso, wako katika nchi ya ahadi. Na hapa ndipo sasa tunaona baada ya huyu Kalebu kusema hivyo, tunaweza kuona Othniel huyu akitokea akiwa ni mwamuzi wa kwanza. Baada ya Yoshua kuondoka, Mungu alianza kuinua waamuzi ili Israeli wakiasi Mungu na wanateswa na mataifa mengine. Mungu alikuwa ameacha mataifa mengine kule waweze kuwa kiboko. Na ni vile Mungu huwa anatumia pepo wachafu wakati mwingine kutesa watoto wake. And that is not cruel. Si kwamba Mungu ni mkatili. Anafanya hivyo kwa sababu anataka kuleta nidhamu katika watoto wake. Mungu huyu ndiye yule ambaye wakati Sauli aliasi Mungu, Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alitiwa mafuta aweze kuwa mfalme, Roho wa Mungu ambaye alikuwa amekuja juu ya Sauli alipotiwa mafuta na nabii huyo huyo Samueli akamuondoka, na Mungu akatuma roho mchafu. Na mtu mmoja akauliza ndugu Branham katika SUD, ndugu Branham, inakuwaje ya kwamba roho mchafu kutoka kwa Bwana? Tunajua Mungu ni mtakatifu, lakini huyu mtu akauliza, mbona roho mchafu kutoka kwa Bwana? Kasema Mungu anamiliki kila kitu, anamiliki kila roho, anamiliki mpaka shetani, na hata ni yeye anapatia shetani ruhusa na space ya kuoperate, space ya kujiendesha. Ni Mungu anampatia ruhusa. Ni yeye alimpatia ruhusa kuweza kumtesa Ayubu.
Kwa hivyo huyo roho mchafu alipokuja alianza kutesa Sauli, na shida ya Sauli ilikuwa ni kwamba alikuwa ameasi neno la Mungu. Wakati mtu anakaidi kanisa na mwishowe anawekwa nje ya ushirika wa damu ya Yesu Kristo, anawekwa nje ili aingie katika mikono ya shetani, ili aweze kuteswa, na kama ni mtoto wa Mungu atarudi akiwa na majonzi, na kama ni mtoto wa Mungu na anakosa kurekebisha, nabii anasema ni wakati wa kwenda nyumbani. It is home going time. Lazima afe kimwili kwa sababu analeta aibu kwa neno la Mungu. Na kama si mtoto wa Mungu anaweza kwenda katika ulimwengu na atapata mafanikio, lakini nabii anasema kuna siku shetani atamuua ghafla ili aende kuzimu bila nafasi ya kutubu. Kwa hivyo vile Mungu alikuwa anainua mataifa mengine kutesa Israeli kwa sababu ya kuasi, Mungu huwa anaachilia pepo wachafu watese waaminio ambao wamekaidi neno lake mpaka mtu atubu. Hapo ndipo Mungu anaondoa hiyo adhabu juu ya huyo mwaminio. Mtu anaweza kupatwa na shida ambayo atajaribu kufanya kila kitu, lakini mpaka atubu jambo hilo, hiyo shida haitaondoka. Kwa hivyo tunahitaji kuwa ni watu ambao ni waaminifu kwa neno la Mungu na ni watu ambao wanatii Mungu kwa kila njia, kwa sababu Mungu ana viboko. Mungu anatumia pepo wachafu kama viboko. You see that? Sasa sikia hapa, Mungu alikuwa anainua waamuzi baada ya Yoshua kuondoka, ili Israeli wa kiasi, Mungu akileta taifa lingine kuwatesa, wakimlilia Mungu, basi anainua mwamuzi mmoja ili aweze kuwanusuru kutokana na hayo mateso ambayo wanapata kutoka kwa taifa lingine. Na hapa tunaona Othnieli ambaye alikuwa ni mwamuzi wa kwanza. Jina lake linamaanisha ni simba wa Mungu, the Lion of God. Hiyo ndio maana ya Othniel, the Lion of God, ama nguvu za Mungu. Na inamaanisha huyo mtu ni mfano wa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye simba wa kabila la Yuda. He is the Lion of God. Ndio sababu tunasema haya mambo yote ni kivuli cha Yesu Kristo. Na huyu mtu tunasikia kwamba alikuwa ni mwana wa ndugu yake Kalebu. Kwa hivyo inamaanisha hata wakati atakuja kumuoa huyu mwanamke Aksa ni mtu wa ukoo wao. Na hiyo inamaanisha kwamba Yesu Kristo ambaye anachukua biharusi ni mtu wa ukoo wa biharusi, ama sisi ni wa ukoo wa Yesu. Ndio maana Paulo anasema katika Efeso mlango wa kwanza, tuliteuliwa ndani ya Kristo kabla ya misingi ya ulimwengu. Na ndio sababu unasikia mahali pengine katika Waebrania mlango wa 2, Biblia inasema ya kwamba yule anayetakasa, na tunajua huyo ni Yesu Kristo, yule anayetakasa na wale ambao wanatakaswa, Biblia inasema wote wametoka mahali pamoja. Na ndio sababu yeye anayetakasa haoni haya kuwaita ndugu zake, anawaita ndugu zake. Sisi ni ukoo wa Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba anasema sitaona haya kulitangaza neno la Bwana miongoni mwa ndugu zangu. Na huyo ni Yesu Kristo. Yesu akamwambia Mariamu, Mary Magdalene, akamwambia ninaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yako. Unaona jambo hilo? Kwa hivyo ni mtu wa ukoo wetu. Ndio sababu mahali pengine tunasema ni ndugu yetu mkubwa. Ni ndugu yetu mkubwa, na Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Warumi. Ni mtu wa ukoo wetu. Kwa hivyo Yesu haoi mtu yeyote, anaoa mtu ambaye ni ukoo wake. Na huyu mwanamke alikuwa sehemu ya Yesu Kristo kabla ya misingi ya ulimwengu. Na ndio sababu wakati Adamu alipatiwa mke, hakupatiwa mke kutoka kwa mapepo ama kwa jamii ya wanyama, lakini ni mmoja ambaye alikuwa ndani yake. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, sisi ni sehemu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati Othniel anapatiwa huyu Aksa ili aweze kumuoa, wao ni watu wa ukoo mmoja, ni watu wa familia moja, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo huyu mtu ni mfano wa Kristo. Jina lake nimesema ya kwamba linamaanisha simba wa Mungu, the Lion of God. Na Yesu Kristo akiwa yule simba wa kabila la Yuda, yeye ndiye alikuja kama mwanakondoo ili aweze kulipa gharama kwa ajili ya ukombozi wa binadamu, ili aweze kujitwalia bi harusi. Mtu hawezi kujitwalia bi harusi bila kulipa gharama. Lazima pawe na gharama ambayo atalipa, na hapa analipa gharama hiyo ili aweze kujitwalia mke. Na huyu mtu naye ilibidi apigane na hao majitu Katika nchi ya ahadi ili aweze kupata huyu mwanamke. Kwa hivyo ni Yesu Kristo peke yake aliye simba wa kabila hilo la Yuda, na yeye ndiye alikuja pale ili aweze kumwaga damu yake, aweze kumshinda shetani, aweze kuwanusuru wa wanadamu. Na tena katika Ufunuo 5, wakati inasemekana nani anaweza kufungua kitabu hiki na kuondoa mihuri yake 7 ili tuweze kuona mpango wa ukombozi, hakuna mwingine ambaye alihitimu, ni Yesu Kristo alitokea pale. Yohana akaambiwa simba wa kabila la Yuda, yeye ndiye amefaulu na atafungua mihuri hii. Lakini wakati Yohana aliangalia ili aweze kuona simba huyu, aliona mwanakondoo. Na hii ndio sababu wakati Yesu alipata ule ushindi, alipata ushindi akiwa mwanakondoo. Unajua kama angekuwa simba saa hiyo pale Calvary, na huyo ni mfalme, huwezi kumweka kwa msalaba, lakini lazima aweze kuwa mwanakondoo ambaye haki zake zinaondolewa na hawezi kuongea, ili akiwa katika hali hiyo aweze kulipa gharama. Lakini wakati anakuja mara ya pili akiwa simba, kama vile tunaona katika Ufunuo 10, huwezi kumweka kwa msalaba tena. Anakuja hata kuangamiza adui zake. Nabii anasema ukitaka brother na sister kupata ushindi, uwe ni mtu wa kunyenyekea. Anasema kuna watu wanafanyiwa madharau. Anasema hivi, there are some guys who are kicked around. Nafanyiwa, ni Mkristo, nafanyiwa madharau na watu na hivi, nachukiwa hapa na mambo kama hayo, anatendewa isivyo na bado anamtumikia Mungu. Anasema that is the man who has the victory. Unajua hili jambo la kutoa kifua, ati mimi unajua ni mtu wa principle, mimi siwezi kuchezewa, na unasema hivyo dhidi ya waaminio wenzako. Najua attitude kama hiyo miongoni mwa waaminio haistahili hata kidogo, because that is a son of God you are behaving rudely against. Unajiendesha vibaya dhidi ya ndugu yako ama dada yako, na yeye ni mtoto wa Mungu. Nabii anasema huyo mtu ambaye anaweza kutumiwa vibaya na bado ananyenyekea na anamtumikia Mungu, anasema huyo ndiye mtu ambaye anapata ushindi. Huwezi kupata ushindi kifua mbele, lazima unyenyekee. Na nabii anasema katika ujumbe mmoja ambao unaitwa Jinyenyekeze, Humble Thyself, anasema greatness is expressed in humility. Yaani mtu mkuu anajulikana kwa vile ambavyo anaweza kunyenyekea. Nasema nimewahi kukutana na watu ambao hawana mali vile, ni pesa kidogo katika mfuko, lakini wamejaa kiburi. Anasema nimekutana na watu wengine wakubwa sana, princes and nobles, watu wakubwa kabisa, lakini anakufanya uone wewe ndiyo mkubwa. Anaketi tu pale kando, amekuja mikono ya shati, yaani akufanya wewe ndiyo mkubwa na yeye ni mtu mkubwa sana. Anasema ni unyenyekevu unafanya yule mtu mkubwa sana aweze kunyenyekea. Na ndiyo sababu nabii anasema hakuna mmoja ambaye anaweza kunyenyekea kama Mungu, ambaye alitoka katika utukufu akajivika mwili wa binadamu na akajikabidhi mikononi mwa watu waovu, wang'oe ndevu zake, wamtemee mate, wampige makofi, wamtukane kila watakako, wavue nguo zake zote na atundikwe pale kwenye mti. Hakuna unyenyekevu ambao unapita huo. Na mtu ambaye ni mnyenyekevu ndiye mtu ambaye anapata ushindi daima. Nabii anasema ngano ikijaa wakati iko kule shambani, kichwa cha ngano kimejaa, kinainama. Kionyesha mtu akiwa na kitu halisi amepewa na Mungu ni mtu ambaye ananyenyekea. Lakini ngano wakati hakuna kitu pale ni makapi tu, makapi yanaangalia juu. Na unaweza kuona hilo jambo. Sasa unaonaje siku ya leo tunaishi wakati wa internet na watu wanaweka mafanikio yao yote pale. Haijalishi kama amepata nini, lazima watu wote wajue. So where is humility, my brother? Sister, where is humility? Yaani unyenyekevu uko wapi siku ya leo? Kama hili jambo limeshika waaminio namna hii, ya kwamba mafanikio kidogo anaweka pale katika mtandao vile watu wa ulimwengu wanafanya. So where is humility in that? Najua mwaminio si mtu wa kupiga baragumu. Ni mtu ambaye anatumikia Mungu kwa uaminifu na hataki kupiga baragumu ama kuambia watu juu ya mafanikio yake. Kwa sababu Paulo anasema ni nini ulicho nacho, na hicho ulicho nacho si Mungu alikupatia, ni Mungu alikupatia. Na hiyo ndio sababu sisi waaminio, hata wakati Mungu anakutumia ili uweze kufanya jambo la kusaidia watu, uweze kuchukua sifa. You cannot take the praise, kwa sababu najua kama si Mungu hungeweza.
Ni Mungu alikuwezesha. So inahitaji watu waweze kuwa na humility ili waweze kuwa na ushindi, waweze kuwa na unyenyekevu ili waweze kuwa na ushindi. Sasa unaona Yesu Kristo akanyenyekea jinsi hiyo ili aweze kupata ushindi, na yeye ndiye kielelezo chetu. Na anasema mahali ya kwamba jifunzeni nami kwa sababu mimi ni mnyenyekevu, ni mpole wa moyo. Learn of me. Anasema hivyo. Kwa hivyo yeye akaja kwa njia hiyo, akanyenyekea, akajiweka mikononi mwa waovu ili aweze kuwa sadaka na ili aweze kuharibu kazi ya shetani. Kwa sababu maandiko yanasema Yesu Kristo alifunuliwa ili kusudi aharibu kazi ya shetani. Anasema hivyo. Kwa hivyo wakati ambapo huyu Othniel aliweza kupata ule ushindi, basi Kalebu akampatia binti ambaye anaitwa Aksa ili aweze kuwa mke wake. Na Aksa akaja kwake. Mwanamke ni mfano wa kanisa. Kwa hivyo Aksa hapa ni mfano wa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasema daima mwanamke akiwa mwanamke mwenye haki ni mfano wa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Na akiwa ni mmoja mkatili kama Yezebeli ama Delila ama mtu kama huyo ama Herodia, anakuwa ni mfano wa kanisa la shetani. Maana nabii anasema biharusi, shetani naye ana biharusi. Anasema biharusi wa Yesu Kristo anatengenezwa kupitia neno. Biharusi wa shetani madhehebu anatengenezwa kupitia kanuni za imani na mafundisho ya watu. Madhehebu haya unaona katika ulimwengu, mwishowe itadhihirika ya kwamba ni biharusi wa shetani, kwa sababu ni watu walio nje ya neno la Mungu. Sasa amemuoa huyu Aksa baada ya kupata ule ushindi, amemuoa. Na wakati ameolewa akamwambia Othnieli mumewe, sasa uliza baba yangu atupatie shamba. Uliza baba yangu atupatie shamba. Na tunaona kuna shamba ambalo alipatiwa, lakini kuna mambo mengine ambayo sasa Aksa mwenyewe Othniel hakutimiza, mumewe hakutimiza kwenda kwa Kalebu, ilibidi Aksa aende pale mwenyewe. Na ni vizuri kuanza kuelewa nafasi yako ndani ya neno. Hapa tunaona alienda akamwambia baba yake, sasa umenipatia ardhi kule kusini, lakini ninahitaji maji, ninahitaji mito, uweze kunipatia mto kwa sababu ya hiyo ardhi. Ni vizuri kuelewa nafasi yetu ya kwamba wewe na Kristo mnakuwa ni warithi pamoja. You are joint heirs with Christ. Wakati Yesu alisimama katika kaburi la Lazaro, aliomba akasema, Baba, ninajua unanisikia kila wakati. Nashukuru sana kwa sababu sikuwa hapa ili hawa waweze kusadiki. Kasema hebu sasa ijulikane jambo hilo. Na alikuwa ameambia hawa akina Martha na Mariamu, kama unaweza kuamini, mnaweza kuamini, mnaweza kuona utukufu wa Mungu. Na wakati aliomba, akajinyosha baadaye akawaambia waondoe ule mwamba, akamfufua Lazaro. Hivyo ambavyo Yesu alikuwa Baba anasikia maombi yake, inafaa kuwa hivyo na mwaminio. Nabii anasema yale maombi yote ambayo alikuwa anaomba Mungu alikuwa anajibu, na mahali Mungu hatampatia kile ambacho alikuwa anahitaji, Mungu anamwambia sababu ni gani, ni kwa nini sijakupatia hiki. Tunafaa kufika mahali pale. Nabii anasema katika imani kamilifu, ujumbe wa imani kamilifu, anasema kuna watu wanaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu hivi kwamba kutembea na Mungu kwao imekuwa ni kawaida sana, na Mungu amekuwa rafiki wa karibu. God has become a buddy to these people, kwa sababu wamezoea sana kutembea na Mungu hapa karibu. Ningetaka tusome Biblia zetu katika Yohana 16 ili uweze kuona jambo hili, kwa sababu unajua kusudi la kufundisha neno ni kumuonesha mwaminio nafasi yake. You understand? Na ndio sababu nabii anasema kuna tofauti ya kuhubiri na kufundisha. Anasema kuhubiriwa kwa neno kunafanya mwenye dhambi aweze kujua ni mwenye dhambi. Is to bring condemnation, ili mtu aweze kujua ni mwenye dhambi na aweze kutubu. Lakini anasema kufundishwa kwa neno, na anasema mafundisho ni hatari sana, sio kitu cha kuchezea. Anasema Bible teaching is treacherous. Lakini anasema kusudi la kufundisha neno ni kufanya mwaminio aelewe nafasi yake ndani ya Kristo.
Na unajua tumesema wakati mwingine ya kwamba huwezi kuwa na imani kamilifu mpaka ujue nafasi yako ndani ya Kristo. Huwezi kuwa na imani kamilifu. Lazima ujue wewe ni nani ndani ya Kristo. Lazima ujielewe. Na tunashukuru Mungu kwa sababu haya ni majira ambayo Biblia ilisema ya kwamba tutajifahamu vile Mungu anavyotufahamu. Kwa sababu Mungu ataleta neno, tutasimama mbele ya kioo kizima pale tuweze kujiona, tuweze kupata imani kamilifu. Sasa angalia, huyu mwanamke ndiye anaenda kwa baba yake, ameshaolewa lakini anaenda kwa baba yake ili aweze kuomba visima vya maji. Hebu tusome hapa Yohana 16:23 mpaka 27. Bwana Yesu Kristo hapa anaongea nao wanafunzi. 23, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Hamtaniuliza neno lolote. Amina, amina nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Sasa inakuonesha, unajua Yesu alikuwa ni Mungu amejigawa, amejifanya mtu. Amejigawa. Kwa hivyo baada ya kujigawa hivi, anajiita mwana hapa duniani na Baba kule mbinguni. Najua ni drama ya Mungu, eh? Kwa hivyo tunaona mwana akimuomba Baba kila wakati ili aweze kukuonesha haki uliyo nayo ndani ya Yesu Kristo. Ya kwamba unaweza kwenda kwa Baba yetu yule El Ela Elohim, unaweza kwenda kwake kila wakati kupitia jina la Yesu Kristo. Ndio sababu anakuonesha wewe mwenyewe una haki ya kwenda pale. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amina, amina nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno, yani mpaka saa hiyo hawakuwa wameomba chochote kwa jina la Yesu. Najua walikuwa katika process, utaratibu wa kufundishwa neno na kujua haki zao, kujua namna ya kuomba na namna ya kuendea mambo ya kiroho. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu. Mtamuomba Baba ila kwa jina la Yesu Kristo. Vile Yesu anaenda, ana access, anaingia kwa Baba kwa njia ya maombi directly. Hata na wewe una hiyo haki, kwa sababu wewe na Yesu ni ndugu. Yeye ni ndugu mkubwa na sisi ni ukoo wa Yesu Kristo. Na siku ile mtamuomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. So si Othniel sasa anaenda kwa Kalebu pale, lazima Aksa aende mwenyewe. See that? Anasema wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Sasa unaona Yesu anakuonyesha una access ya kuingia kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Na tunaona huyu Aksa anamwendea Kalebu, anamwambia sasa nipatie visima vya maji. Umenipatia ardhi, lakini sasa ninahitaji visima vya maji. Brother, sister, ujumbe huu ni wa kukufanya ujifahamu wewe ni nani. Siku ya leo wakati unasoma jumbe za ndugu Branham, si kusoma tu kwa sababu ya ufahamu, ni kusoma tuweze kuwa na ushirika na Mungu. Nabii amehubiri jumbe kama tatu za kuonesha mahali Mungu ameliweka jina lake ili aabudiwe hapo. Na anasema hapo ni ndani ya Kristo. Na Kristo anajifunua kwa njia ya neno siku ya leo. Madhehebu hawana Kristo kwa sababu ujumbe unasema Kristo anafunuliwa katika neno lake mwenyewe kwa hicho kizazi. Na kwa vile hawana neno hilo, hawana Kristo. Sasa tukija kwake kwa njia ya neno, tutapatana na huyo mtu Yesu Kristo, ili tuweze kuabudu Baba yetu tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Mungu anataka akuweke katika nafasi yako. Tusiwe tunaishi kama watu ambao ni maskini wa kiroho wasiojua haki zao. Kusudi la Mungu kuleta neno hili ni akurudishe katika nafasi yako, na ambayo ilikuwa ni yako kabla ya misingi ya ulimwengu. It is placing time. It is placing time. Angalia andiko lingine ambalo Mungu alileta ufunuo wake siku ya leo na ambalo hatukuwa tunajua. Yohana 15 mstari wa 7 inasema, Mkikaa ndani yangu, ndani ya Kristo, na maneno yangu yakae ndani yenu. Unajua hapo unakuwa mmoja na neno, eh? Ikiwa Kristo yuko ndani yako, maneno yake yako ndani yako na wewe uko ndani yake, umekuwa mmoja na Kristo, una haki ya kuomba chochote, mradi kile unaomba hakipingani na neno la Mungu. Nabii anasema binadamu wa kwanza kupata hiyo heshima katika Agano Jipya ni Hattie Wright. Hata si wakati wa mitume, ni wakati wa mwisho kwa mwanamke maskini, kwa sababu Mungu anajua hali ya watu wake. Sister Hattie hakuwa anajulikana mahali popote. Maskini, anatumia jembe kulima, napata sijui $20 kwa mwaka, na Mungu alikuwa anajua Sister Hattie. Nasema wakati Mungu alianza kuonesha mvuto wa tatu miongoni mwa wanadamu, kwa sababu hata kabla ya Branham mwenyewe kusaidika na mvuto wa tatu, wakati mke wake aliponywa, wa kwanza kusaidika ni Sister Hattie. Mungu ni sovereign, anafanya vile anataka. Anasema hivi, huyo ndiye mwanadamu wa kwanza kupata hiyo heshima ya Yohana 15 mstari wa 7, omba chochote. Lakini unaona tunahitaji kuwa ndani yake, maneno yake yaweze kuwa ndani yetu, ili tuweze kuwa na haki ya kuomba chochote, nawe utapokea. Ni Mungu anataka kuweke katika position yako. Na unajua mahali tumefika ndugu, ni vizuri kutegemea Mungu. Usitegemee wanadamu. Usitegemee wanadamu hata katika mambo ya fedha, kwa sababu watu wanaonekana fedha zimewalemea. Usitegemee binadamu. Tumefika mahali ambapo kila msaada wako unafaa utoke kwa Bwana. Mungu anataka kuweke mahali hapo. Na nabii anaonesha Yesu hakuwa ni mtu wa wasiwasi. Hata hakuwa na haraka ya kufanya chochote, kwa sababu alijua anatembea katika mapenzi ya Mungu. Kifika ni wakati wa kulipa kodi na hataki kukwaza hawa watu, anatuma akina Petro akavue samaki, na anajua pesa siko kwa samaki yupi. Nafungua kinywa chake napata pesa. Mahali tumefika, wa ndugu na wadada, lazima tuwe na uhusiano na Mungu hivi kwamba unajua chochote ambacho unahitaji Mungu atakileta kwako. Hata kama hakuna chakula kwa nyumba, usiwe na wasiwasi, kwa sababu Mungu ambaye alikuja kwa mwanamke wa Sarepta dakika ya mwisho, saa ile anaandaa chakula cha mwisho, anaandaa chakula cha mwisho, ana konzi ya unga na mafuta kidogo ili aweze kufa. Eliya anawasili kwa sababu Mungu anajua hali ya yule mama. Lazima tuanze kuwa na ujasiri kama huyu, tujue Mungu anajua mahitaji yetu, and Jesus is on time. Na Yesu anadumisha miadi. Jesus keeps his appointments, na hawezi kuchelewa. Lazima tuweke matumaini yetu yote na imani yetu yote katika Mungu ambaye amejifunua miongoni mwetu. We must have supreme confidence in our God ambaye amefunuliwa siku ya leo. Na sasa huyu mwanamke tukimwona hapa, Aksa, ni mfano wa biharusi. Akaja akamwambia Othniel, omba baba shamba atupatie shamba. Akasema sasa umenipatia shamba kule kusini, lakini sasa Aksa sasa akaja mwenyewe kwa baba yake, kwa sababu ni mfano wa biharusi akimwomba baba kupitia jina la Yesu Kristo. Na wakati alikuja kwa baba, akamwambia umenipatia ardhi, lakini ninahitaji maji, kwa sababu ardhi kama haina maji haiwezi kuleta mazao. Na unajua sisi biharusi ni ardhi. Sisi ni ardhi, ndiyo sababu kuna pandwa mbegu ya neno. Luka 8 na mstari wa 11 inasema ya kwamba neno la Mungu ni mbegu. Na unajua tukisalia hivyo bila maji hatuwezi kuleta mazao. Na hiyo ndiyo sababu mwanamwali mpumbavu, foolish virgin, anaenda dhiki kuu, hakupata Roho Mtakatifu, hangeweza kuletea Yesu Kristo mazao katika msimu. Lakini ni mtu mzuri, ametakaswa, lakini hawezi kuleta mazao ya msimu. Tunahitaji maji, na maji ni Roho Mtakatifu. Na sio tu karama za Roho Mtakatifu, ule utu wa Roho Mtakatifu. Nabii analeta ujumbe, anasema the personal life of Jesus Christ, utu wa Yesu Kristo uweze kuingia ndani yetu. Akaja kumwomba maji kwa sababu angetaka nchi yake iweze kuleta mazao. Ni biharusi ambaye anaanza kuelewa nafasi yake. Biharusi ambaye anajua bila maji ya Roho Mtakatifu huwezi kuleta mazao. Yesu akasema bila mimi hamwezi chochote. Na wakati baba yake anampatia maji, Alimpatia visima vya juu na vya chini, mvua ya kwanza na ya pili. Ni kama kusema hivi, kwanza kuna kuzaliwa mara ya pili na unajazwa kwa Roho Mtakatifu ili uanze kukua ukielekea kimo cha Yesu Kristo. Unajazwa tena na Roho Mtakatifu kuleta adoption, wana wa Mungu waliodhihirishwa, visima vya juu na vya chini. Bi harusi anafika mahali anaelewa kile ambacho anahitaji ili aweze kukamilika, na kwa sababu aliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu, ana haki ya kumwendea Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya mambo hayo. Nimekuwa nikiongea juu ya sehemu ya pili katika muhuri wa saba. Sehemu ya kwanza ni ujumbe unaletwa na Mungu kupitia nabii wake, ule unaitwa mwaliko, mkate wa uzima, ngurumo saba zinatoa sauti. Lakini baada ya hapo bi harusi anahitaji kutengenezwa, anahitaji aweze kuwa na hii ahadi ndani yake, anahitaji kuwa na Kristo ndani yake na aingie katika huduma yake. Na huyu mwanamke anaelewa ili kuweza kuleta mazao lazima pawe na maji. Nasi tukiwa kanisa la Mungu aliye hai na Mungu anatupatia neno, tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kuhuisha neno, mazao yaweze kuonekana. Na Yesu alikuja tuweze kuwa na uzima na tuwe na uzima tele. Naona anapatiwa visima vya maji chini na juu. Anazaliwa mara ya pili na kisha atafanywa adoption, mwana wa Mungu aliyedhihirishwa aweze kuonesha hiyo sehemu ya pili ya muhuri wa saba, sauti ya malaika mkuu, kanisa kuu la watu, lile tabaka kuu la watu, sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho, super race, super church, jeshi lisiloshindwa. Mambo haya yote ni yale bi harusi yanafanyika katika hiyo sehemu ya muhuri wa saba. Na akifanyika mambo hayo, daima tunajua sehemu ya tatu ni ufalme. Ni kunyakuliwa kwenda karamu ya mwanakondoo, ni ufalme, mahali ambapo wanarithi pamoja. Ndio sababu Ufunuo 3:21 inasema kwa mshindi wa Laodikia, yule ambaye atashinda ataketi nami katika kiti cha enzi kama nilivyoshinda na kuketi pamoja na Baba katika kiti chake cha enzi. Sasa inamaanisha baadaye huyu Aksa wakiwa na Othniel wanakuwa ni watawala juu ya hiyo, wanakuwa ni watawala na wanamiliki hiyo ardhi, wanakuwa ni watawala pamoja. Wandugu, tunakuwa ni watawala pamoja na Kristo. Sasa huu ni wakati wa Efeso, na Efeso ni kuweka kila mtu katika nafasi yake katika uchumi wa Mungu, mahali ambapo tunajielewa na kila mmoja anaingia katika sehemu yake katika uchumi wa Mungu. Huu ni wakati wa Waefeso. This is Ephesian time. Na bi harusi anaelewa yale ambayo anahitaji ili aweze kukamilika, aweze kuwa na kimo cha Kristo. Anaelewa mambo hayo na kwa ujasiri anamwendea Mungu ili akabidhiwe mambo hayo. Ndio sababu maandiko yanasema omba, Mungu anapendezwa kukupatia. God is pleased to give his children their needs. Mungu anapendezwa kujibu maombi yako. Mungu anapendezwa kukukirimia baraka za ukombozi. Mungu anapendezwa kukutana na haja zako. Na siku ya leo yu tayari aweze kukutana na haja zako, akuwezeshe kuwa Mkristo mkamilifu katika hiki kizazi. Kizazi kimeoza, lakini Mungu ana mashahidi. Ningetaka tuombe, alafu sasa tuweze kuwa na wakati wa kuabudu, tuweze kujipeleka mbele za Bwana kila mmoja wetu. Asante Baba kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tunakuenzi na kusema unastahili. Unatusaidia usiku na mchana, tunakupenda kwa sababu ulitupenda kwanza. Na bi harusi Bwana unamwezesha kuona yale anahitaji ili aweze kukamilika na ili tuweze kuja kwako kwa ujasiri. Vile maandiko yanasema katika Waebrania 4 ya kwamba tuweze kuja mbele ya kiti chako cha enzi, kiti cha rehema kwa ujasiri, tupate msaada wakati wa mahitaji. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba kwa sababu unamuona kila mmoja wetu uweze kumsaidia. Najua mahitaji ya kila ndugu na kila dada, msaidie, nyosha mkono wako wenye nguvu, tusaidie kiroho Bwana, tupatie maji ya Roho Mtakatifu ili uweze kuhuisha mbegu ya neno ndani ya maisha yetu, tuweze kuleta mazao ambao ulikusudia wakati huu wa jioni, kwa sababu unasema mbegu ya jioni italeta matokeo ya jioni. Neno ambalo umeleta siku ya leo litaleta matokeo ambayo Bwana ulipanga kwa ajili ya siku ya leo. Tusaidie Baba, mahali tumekosa kuelewa, Tupatie ufahamu wa kiroho. Tunajikabidhi mikononi mwako. Inaomba ya kwamba uchukue hatamu juu ya kila mmoja wetu, umiliki kila mmoja wetu, utawale kila mmoja wetu. O Mungu mwenye enzi, naomba ya kwamba yale majina saba ya ukombozi ya Yehova Mungu yetu yatusaidie ili tuweze kuwa watu wakamilifu, sehemu ya biharusi ambayo ni kamilifu. Bwana, asante Baba yetu. Wale wana mahitaji mbalimbali, ninaomba uwasaidie. Ondoa shida zote, ondoa maradhi, ondoa Bwana shida za kimawazo na yote ambayo yanatusonga, naomba utuondolee kupitia damu ya Yesu Kristo. Tunahimidi jina lako, tuwasema unastahili, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.